Jeshi la Kujenga Uchumi kwa kushirikiana na ZOP imefanya upasuaji wa matonsi na vinyama vya pua, ambapo hapa tunaye daktari bingwa wa masikio, pua na koo kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, ataenda kutuelezea ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi kwa kushirikiana na ZOP wameweza kuendesha operation hii. Tumeweza kuona wananchi mbalimbali wakiwa na maambukizi haya ama maradhi haya na wakitafuta sehemu sahihi ya kuweza kufanya operation hii.
Kwa niaba ya Zanzibar Outreach Program ZOP na hospitali ya Mnazi Mmoja, tulifarijika sana kusikia kuwa hospitali ya JKU imeshakuwa na theater. Na theater maisha yote zinapotengenezwa zinakuwa na majukumu za kufanya upasuaji. Sasa hizi hospitali ambazo ziko nje ya hospitali ya rufaa zina faida kubwa kupunguza msongamano wa wagonjwa katika zile hospitali kubwa. Kwa hivyo wenzetu kina Dr. Saidi na Dr. Bakari tulivyowasiliana nao, tulihisi upo umuhimu wa kuwasaidia wananchi ambao wapo katika hospitali hii ya JKU ya Saateni katika kufanya operation. Tumeshafanya wagonjwa 10 leo na tutategemea kesho pia wagonjwa 10 na kesho kutwa 10. Kwa hivyo jumla siku tatu tutafanyia wagonjwa 30. Na kufurahisha ni kuwa theater tumeitumia ni nzuri tu, ni sawa sawa au pengine imezidi na theater za sehemu nyingine kwa Zanzibar. Wafanyakazi wake pia tumefurahishwa nao sana, wana moyo wa kujitolea wa kufanya ile kazi, kwa sababu hizi kazi zetu sisi ni kazi za kujitolea zaidi kuliko kuangalia labda mapato na mambo mengine. Kwa hivyo leo tumefanya operation hizi zote 10, hakukuwa na hata mmoja ambaye umehisi labda alihitaji kusukumwa. Kila mtu alikuwa anajua yeye yuko wapi, anahitaji kufanya nini na nini kinahitajika kufanya. Kwa hivyo hili ndio jambo muhimu sana, kiasi ambacho sisi tunajisikia kurudi tena na tena na tena. Lakini ingekuwa hatukupata yale mashirikiano na stahiki, pengine ingekuwa tabu kurudi tena.
Dokta, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani mmeweza kufanikisha hili zoezi hususan kwa siku ya leo ambayo kuwa ni ya mwanzo. Labda muamko wa wananchi juu ya hili katika swala zima la ufanyaji wa hizi operation ya.
Kwanza tunashukuru ile idadi iliyowekwa imeshatimia. Tulikusudia tufanye watu 30 na sasa hivi kwa taarifa niliyopewa wapo watu kama 33. Kwa hivyo kwa sababu hii ni mara ya kwanza, tunajua mara ya pili tutaongeza ile target ya kusema labda tuongeze badala ya kuwa watu 30 tufanye watu 40. Kwa hivyo la kusema hasa ni kwa mwamko upo, na nimepewa taarifa kuwa wapo wagonjwa waliotoka Dar es Salaam kuja kwenye kambi hii. Kwa hivyo habari zinaenea, na hili ndio jambo muhimu kuliko yote, kuwa mtu matibabu anayafuata kokote aliko, na sisi kama madaktari tuko tayari kufanya kokote ambapo kutakuwa na theater nzuri na wafanyakazi wake wako tayari kufanya kazi.
Tumeweza kuona watu wengi ama hapa Zanzibar wakikusanyika katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja katika kupata matibabu mbalimbali. Labda unawaambia nini wananchi ili kuzitumia hospitali hizi ndogo ndogo ili kuepusha msongamano ambao upo kule Mnazi Mmoja?
Nakushukuru sana kwa swala hilo. Kusema ukweli, sisi kama ZOP hasa hilo ndio kusudio letu, kuipunguzia hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja watu wote kukimbilia kule. Mimi ninavyokuambia leo, mgonjwa atakayeonwa leo katika hospitali ya Mnazi Mmoja ikiwa anahitaji operation wa tonsil, tukiangalia kwenye buku letu la operation list, inawezekana akaangukia mwezi wa April mwakani 2022. Lakini atakayekuja leo kwa kuchelewa ataweza kufanyiwa operation mwezi wa 11. Kwa hivyo ushauri wangu hasa kwa wananchi, mazali hospitali ya JKU inafanya operation za matonsil na vinyama vya pua, bora wananchi waende upande ule zaidi kuliko kukimbilia hospitali ya Mnazi Mmoja. Na kwa sababu madaktari ndio wale wale, huku inapatikana nafasi ya mapema zaidi, wakati hospitali ya Mnazi Mmoja kidogo inachukua muda mrefu kufanyiwa operation.
Dokta, tunawasaidiaje wananchi ambao bado wana mahitaji ya hizi huduma? Na umesema kwamba kwa hatua ya awali mnawafanyia wagonjwa 30 tu ama 30 kati ya 30 na 35. Je, wale wagonjwa wengine tunawapa fursa gani ili na wao waweze kuitumia hii nafasi?
Hilo pia swala zuri. Sisi tumeshakubaliana na uongozi wa hospitali ya JKU hapa kuwa sasa hivi tunaanza kukushanya wengine. Kwa hivyo wakifika tena 30 tutafanya tena kambi nyingine.
Kwa sababu hizi kambi zina gharama kidogo. Kwa hivyo hizi gharama kuzipunguza, unahitaji angalau upate watu idadi fulani ndio uweze kufanya uzuri ile kambi. Kwa hivyo sasa hivi kama wapo watu wengi huko, waje JKU kujiandikisha. Wakifika 30 tu, hata kama watafika mwezi ujao wagonjwa 30 wanaosubiri upasuaji, basi tutafanya.
Na katika swala la gharama labda unalizungumziaje, kwa sababu afya ni gharama pia, labda unalizungumziaje hususan ukiangalia hii ni taasisi ya serikali, pia tunatoa huduma kwa maskari lakini pia kwa jamii, labda hilo unalizungumziaje dokta?
Mie wallahi gharama naiangalia kwa njia tofauti. Kwa mfano mie ukiniona katika private hospital unalipia 30,000. Nikikufanyia operation wa tonsil pengine 600,000 mpaka milioni katika hospitali ya private. Hapa hata kama utalipishwa 70,000, 100,000, manake si gharama kwa mtazamo wangu mie. Angalia ulitakuwa ulipe 600,000 mpaka milioni. Ukiambiwa uchangie 70,000 au 100,000, mie kwa mtazamo wangu mie sio gharama. Na pale kuniona mie bure, hujatia hiyo katika gharama. Kwa hivyo watu wasiangalie hivyo. Halafu pia na muda, inawezekana ukasubiri Mnazi Mmoja ambao ni bure kabisa ukafanywa mwakani, ukaja hapa gharama zao sisijui, lakini ukaambiwa pengine uchangie kidogo ukapata karibu. Wazazi wengi wakiambiwa hivyo wanaona bora kuchangia kidogo kuliko kutokuchangia. Sisi kama Wizara ya Afya tuliwahi kufanya research hospitali ya Raha Leo, watu wakaambiwa wachangie changie kidogo, na sio kuwa watu walikimbia, kwa sababu wao walikuwa wanatafuta ile service. Wakipata ile service mtu hakireki kutoa kidogo pesa kuliko kuambiwa asubiri lakini akae muda mrefu. Kwa hivyo mimi sijui gharama zinazochajiwa hapa, lakini la muhimu mtu tuangalie ile operation ingekuwa umetakiwa uchangie kikweli kweli, ungelipa kiasi gani, na wewe hapo umeambiwa uchangie kiasi gani, alafu utaona ule umuhimu na vipi pia ule mtoto anaathirika kwa kusubiri. Pia yote vitu vitatu hivyo kuvichanganya, unaweza ukaona kumbe hii gharama unaambiwa uchangie hapa, kumbe sio gharama.
Mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi JKU lilivyopiga hatua katika masuala mazima ya uimarishaji wa afya za wananchi, lakini pia na pamoja na afya za maaskari. Tumeweza kuona ni operation kiasi gani zinafanywa kupitia madaktari hawa kutoka Mnazi Mmoja, kutoka ZOP, ambao wameshirikiana na Jeshi la Kujenga Uchumi katika hospitali hii ya makao makuu. Tuweze kutumia fursa hii kuweza kufika katika hospitali hizi za Jeshi la Kujenga Uchumi ili kupunguza mrundikano mkubwa uliopo katika hospitali za Mnazi Mmoja. Mtazamaji, tukiendelea katika hospitali hii ya Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo bado tupo katika zoezi maalum za operation hizi za upasuaji wa vinyama vya pua pamoja na matonsil, ambapo hapa tupo katika chumba maalum cha upasuaji na tunaye daktari ambaye ataenda kutueleza ni kwa kiasi gani JKU kwa kushirikiana na ZOP kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja walivyofanikisha zoezi hili la upasuaji wa matonsil na vinyama vya pua. Kwako
Jina langu naitwa Dr. Yusuf Juma Yusuf, ambaye niko kitengo cha usingizi na ganzi katika sehemu ya JKU, na tumeanzisha hili zoezi kwa makusudi kusaidia jamii ambayo watoto wao huwa na matatizo mengi au watu wazima na matonsis au vinyama vya pua. Hivyo tumeona tushirikiane nao ZOP kwa kuja kuwasaidia jamii katika hospitali yetu ya JKU. Kwa mara ya mwanzo limefanyika zoezi hili na tunaendelea nalo mpaka sasa hivi vizuri.
Dokta, tumeweza kuona wananchi jinsi walivyopata mwamko katika kushiriki katika matibabu haya ya upasuaji wa matonsil pamoja na vinyama vya pua. Labda unawazungumziaje wale wananchi ambao hawajapata mwamko wa kuweza kufika hapa na kuweza kupatiwa matibabu haya?
Mwamko huu ni vizuri kwanza Huwa wanakuja katika hospitali yetu ya JKU ili kusikiliza hizi taarifa za mara kwa mara, na wakifika watakuwa wanapata miongozo na taarifa mbalimbali. Hiyo itasaidia kupunguza wimbi la wagonjwa wengi ambao wanakwenda Mnazi Mmoja na wanapata tabu kwa kuwekwa muda mrefu ili hawajafanyiwa matibabu haya. Sasa watakapokuwa wanakuja huku itakuwa ni urahisi kwa kuwa hili zoezi tutakuwa tunaliendesha mara kwa mara.
Dokta, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani JKU kwa kushirikiana na ZOP walivyofanikisha zoezi hili la upasuaji, lakini ni kambi ya siku 3 ambayo wananchi wengi bado wanahitaji hiyo fursa. Je, mmejipanga vipi katika kuendeleza hii kambi ili kuwasaidia hawa wananchi ambao wanahitaji hii nafasi ya kuweza kuja kufanyiwa operation wa matonsil?
Kwa kuwa hii kambi sio mara ya mwanzo, itakuwa endelevu, na kama nilivyosema kuwa watakapokuwa wanakuja hapa wataekwa kwa utaratibu maalum ili ambao wamekosa nafasi au fursa ya mara hii watapata fursa inayofuata.
Asante sana dokta. Mtazamaji, tumeweza kumsikiliza daktari huyu akitueleza ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na kushirikiana na ZOP kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja walivyoweza kuweka kambi hii ya upasuaji wa masuala mazima ya matonsil pamoja na vinyama vya pua. Endelea kutufuatilia ili kuweza kupata taarifa sambamba na kupata huduma zetu mbalimbali zinazotolewa katika hospitali ya JKU Saateni.
Kwa jina naitwa Sakina Abubakar, natokea Kinuni. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumfanyia mtoto dawa. Nimesikia hapa kama JKU wanafanya upasuaji wa tonsi, na mimi ndo nikaja hapa ili kijana wangu na yeye aweze kufanyiwa upasuaji wa tonsi. Nashukuru si haba, alhamdulillah, huyu hapa amefanyiwa na mpaka sasa hivi ndo tunaendelea na dawa. Natoa hamasa kwa wananchi waje kwa wingi na wao, kwa sababu huduma zao ni nafuu tofauti na hospitali nyingine ya binafsi. Ni vizuri utakapoenda kule ili kuenda ile kujulikana. Ukishajulikana kama ana tatizo fulani, ukishajua kama ni tatizo linatakiwa kufanyiwa upasuaji, basi ni vizuri kuja zako hapa ukafanyiwa matibabu, kwa sababu kiasi cha pesa ni nafuu tofauti na hospitali ambazo kuwa nyingine za binafsi.
Kwa jina naitwa Meja Dr. Saidi Omar Saidi, ni mganga mkuu wa hospitali ya makao makuu JKU. Tangu jana tarehe 12 mwezi wa 8, hospitali ya JKU kwa kushirikiana na ZOP tumefanya operation za pua, koo pamoja na masikio. Ni moja katika harakati au hatua za kupunguza mzigo kwa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Jumla ya wagonjwa 30 wanategemewa kufanyiwa operation hizi za pua pamoja na koo na masikio. Kwa upande wa zoezi zima litachukua muda wa siku tatu, ambayo ni tarehe 12, tarehe 13 na tarehe 14, na kila siku tutafanyia wagonjwa 10. Zoezi kwa ujumla limefanyika vizuri au linaendelea kufanyika vizuri, na wananchi kwa upande wao wameitikia wito, wamejitokeza kwa wingi. Ingawa changamoto kubwa ambayo inapatikana ni maeneo ya kuweza kuwalaza wagonjwa. Kutokana na udogo wa hospitali hatukuweza kuwalaza wagonjwa wengi zaidi, ingawa mahitaji yapo mengi zaidi. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza madaktari bingwa kutoka ZOP pamoja na hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na JKU kwa ujumla Kwa kushiriki kikamilifu katika zoezi zima la kambi ya operation za pua, koo pamoja na masikio.
Dokta, kulingana na uzoefu wako, haya magonjwa ya matonsils pamoja na koo yanatokana na nini hasa ukilinganisha na mazingira yetu ya hapa Zanzibar?
Magonjwa haya mara nyingi yanakuwa yanatokezea kwa sababu kuna mambo mengine yanakuwa yapo idiopathic, tunasema ni yanatokezea tu, hayana sababu maalum, lakini mara nyingine watu wanakuwa wananasibisha haya maradhi pengine labda nakula vitu vya baridi na nini, lakini hasa mfano tonsils zinakuwa zinasababishwa na wadudu bakteria ambao ndio wanakuwa wanasababisha hizi tonsils zinakuwa kubwa, na zikiwa zinaendelea huko usoni, basi zinakuwa zinaleta athari zaidi, kwa sababu zinaweza zikafanya majipu ambayo tunaita quincy, na ikifikia katika hatua kama hiyo inakuwa ni hatari zaidi yani. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwanza kuwafanyia uchunguzi watoto, hususan watoto ambao ndio wanaathirika zaidi. Kwa hiyo kuwafanyia uchunguzi watoto, ingawa hata watu wazima pia wapo ambao wanaathirika na magonjwa haya, lakini uchunguzi wa mapema na wa haraka, na uchunguzi wenyewe uwe uanzie nyumbani kwa mzazi mwenyewe, lakini baadaye ufikie hospitali ili madaktari waweze kubaini sasa lile tatizo, na endapo kwamba tatizo linaweza kutumiwa dawa, wataandikiwa dawa hospitali, ama halihitaji kuandikiwa dawa, ni tatizo ambalo litahitaji kufanyiwa operation. Kwa hiyo wagonjwa watashauriwa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu ya operation. Cha kufanya kuepuka haya magonjwa, kwanza ni kuzingatia usafi wa kinywa, na vile vile kuangalia vile vile hizi factors nyingine za mazingira ambazo zinaweza zikaleta haya magonjwa na kujikinga. Na chingine kama nilivyosema ni kwamba kufanya zile uchunguzi wa haraka ili kuweza kuyabaini haya matatizo mapema sana. Ukiyabaini matatizo mapema, basi unaweza kuliondoa tatizo mapema. Ukichelewa kulibaini mapema, basi linaweza kuleta matatizo, na matatizo hayo yakazaa matatizo mengine zaidi katika mifumo mingine ya mwili. Kwa ujumla ni kwamba hili zoezi litakuwa endelevu. Ni zoezi endelevu kwa sababu tumeona kwamba wananchi wana mahitaji na mahitaji yalikuwepo nje ni makubwa zaidi, na hospitali kuu ya Mnazi Mmoja sasa hivi imezongwa na wagonjwa. Kwa hiyo ili kuwapunguzia zile mzigo kwa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, sasa tumeamua huduma hizi tuwe tunazianzisha vile vile katika hospitali zetu hizi. Unajua mtangazaji, watu mara nyingi wanakuwa wanahofia sana katika hospitali zetu hizi za kijeshi kwa sababu taratibu za kijeshi. Lakini hospitali za kijeshi zipo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Na hospitali za kijeshi nafikiria ni hospitali ambazo zinatoa huduma bora pia zaidi kulikoni hata hospitali nyingine. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba wajitokeze kwa wingi kuja katika hospitali zetu, na vile vile watumie fursa hizi ambazo zinajitokeza za kuanzisha kambi, kuwaleta wagonjwa kwa ajili ya kuja kufanyiwa screening au kuja kuangaliwa, kupimwa, endapo kwamba wana matatizo basi wabainike mapema, na lile tatizo likiwa ni la kufanya operation basi waweze kufanya operation. Na nafikiria lengo zaidi ni kuboresha afya za wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Asante sana Dokta. Pamoja na yote hayo, afya pia inahitaji gharama, labda kwa operation hizi ambazo tunaziendesha za matonsil pamoja na vinyama vya pua, kwa upande wa gharama, kwa sababu tukizingatia kwamba wananchi wengi ama wakazi wengi wa Zanzibar ni maskini, labda tunalizungumziaje hili la masuala ya gharama na afya zetu?
Kwanza tiba, nasema Kinga kwanza ni bora zaidi kuliko ni kutibu, kwa sababu tiba siku zote inakuwa ina harama. Tiba inakuwa ina harama, lakini kwa upande wetu sisi tumeanzisha hii kambi kwa ajili ya kutoa huduma zaidi kwa wananchi. Si hatujaanzisha kambi kwamba tuseme ni kitega uchumi ama ni biashara. Tumeona kwamba kuna mahitaji, wananchi wanasumbuka, na tukaamua sasa tuanzishe hii kambi. Kwa kambi kama hii wananchi wanachangia, ni kuchangia tu kima kidogo kwa ajili ya kutafutia baadhi ya vifaa ambavyo vitatumika kwa operation pamoja na vifaa vile ambavyo watatumia wagonjwa wenyewe baada ya hizo operation. Kwa hiyo nafikiria kwa upande wa harama, JKU haitozi harama hasa kwa matibabu kama haya, isipokuwa wagonjwa wenyewe wanakuwa wanachangia kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya kumudu yale mahitaji ya kambi. Natoa maoni kwa wananchi wa Zanzibar waweze kujitokeza zaidi katika kupima afya na kuzijua zile afya zao. Wasisubiri kwamba wanapoumwa ndio wanakwenda kufanya checking. Imejengeka kwamba Wazanzibari wengi wanakuwa wana tendency ya kwenda kupima baada ya kubaini tatizo, lakini hawana utamaduni wa kucheki afya zao kikawaida. JKU ipo, hospitali ya JKU ipo, ina madaktari wazuri ambao wanatoa huduma nzuri. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wananchi wote waje katika hospitali zetu za JKU kwa kupata huduma bora na nzuri zaidi. Asante sana.